Siku zote tunasema si mchezo kukosa michezo kwenye Darubini, hivyo basi tucheze sote michezoni. Karibu, naitwa Timothy Kipnusu. Nang'anang'a taarifa kwamba Rais William Ruto ametoa wito kwa shirikisho la soka humu nchini FKF kufanya kila juhudi kuhakikisha kuwa timu zote za kitaifa za kandanda zinashiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Rais Ruto aliyasema hayo wakati alipoikabidhi timu ya Rising Stars tuzo na bendera ili kuweza kujiandaa katika mashindano wanapoelekea Misri kushiriki katika kombe la mataifa ya Afrika wachezaji wenye umri chini ya miaka 20. Timu hiyo ni ya kwanza na vijana wenye umri wa miaka 20 kushiriki katika kombe la mataifa ya Afrika. Timu hiyo itashiriki katika mashindano ya bara miezi 6 tu baada ya timu ya wasichana wenye umri chini ya miaka 17 Junior Starlets kuwa timu ya kwanza ya Kenya kucheza katika fainali za kombe la dunia ilipojikatia tikiti ya kuelekea kule Dominica, jamhuri hiyo ya Dominica, Oktoba mwaka jana.
Zaidi za kitaifa za soka zikifuzu kwa mashindano ya kimataifa, hasa kutokana na uwekezaji mkubwa wa serikali katika viwanja vya soka kote humu nchini.
If you did not understand the magnitude of the responsibility on your shoulders, my brother, let me tell you, we have a lot of expectations from your team. The young talent in Kenya have a lot of expectations from football.
We are making every stride, every measure is being put in place to ensure that we revive football in this country and to ensure that we have the best for our youth.
Rais aliikabidhi timu hiyo bendera ya kitaifa leo na kuitaka kufanya bidii kuandikisha matokeo mazuri kwenye mashindano hayo.
If you play at the finals, I will come to cheer you up. So usiniangushe hapo.
Rising Stars imejumuishwa kwenye kundi B pamoja na mabingwa mara saba Nigeria, Morocco na Tunisia katika mchuano huu utakaong'oa nanga tarehe 27 mwezi huu.
The preparations have been well, and about the group that we are in, I want to assure you that as under 20, we are going to fight. We are going to make the Kenyans proud.
It is a good prelude for AFCON and CHAN, and therefore I have no doubt that this team, Your Excellency, will measure up to the expectations of Kenyans.
Kufuzu kwa Rising Stars kwa kombe la mataifa ya Afrika kunajiri miezi 6 tu baada ya Junior Starlets kuwa timu ya kwanza ya Kenya kucheza katika mashindano ya kombe la dunia iliposhiriki mashindano ya kombe la dunia la wanawake walio na umri chini ya miaka 17 nchini Jamhuri ya Dominica mwezi Oktoba mwaka jana, na hata kufanikiwa kuandikisha ushindi dhidi ya Mexico.